Wana wanaharakati, wana wajasiriamali, wamachinga, madalali, wanaowinga, wana washajipata.
Aluta continua. Haina kufeli.
Msiri na Wana.
Haina kufeli.
Mapambano yanaendelea.
Yes sir, bwana tuko na Dr. Babishomba.
Mtu wa maana kabisa.
Mtu wa maana. Bwana tunaweza tukapata waidi kidogo hapa, tukaongea na Babishomba tukamsalimia bwana. Tupate waidi kidogo.
Nimesahau bwana.
Hatutaki kusahau bwana.
Hatuna nini umeona bwana.
Lazima tusalimiane na Dr. Babishomba.
Dokta bwana,
Dr. bwana hatujasalimiana bwana.
hatujatimiza wajibu bwana dokta bwana.
Tujasalimia wajibu bwana. Ewa.
Bwana huyu dokta bwana lazima
Ewa. Kwa hiyo tukiwa tunakumbatiana sasa tupigane pigane mgongoni. Bwana, unajua dokta na pia wanasema usidharau ushauri wa daktari.
Kwa kweli.
Sasa sisi wakina nani kama tunatoa tips za Dr. Babishomba?
Eti.
Hapo ashakwambia mnapokumbatiana au vipi? Hata mwizi ukimkamata hakikisha unamkumbatia usimpige.
Kabisa.
Dokta, mambo vipi dokta?
Tunamshukuru Mungu.
Kama kawa?
Tuko salama kabisa.
Tuko fresh eh?
Unyama.
Tuko sawa kabisa.
Watu wanakumisi sana bwana. Pisi kuna sehemu moja amepita alikuwa ananiambia hapa, akakuta watu wamechukua kipindi wanakisikiliza kwenye spika kubwa, wanasikiliza
Nashukuru sana.
Wamekusanyika wanamsikiliza dokta pale.
ya mshushie kidogo bwana. Yep, hapo sawa.
Sasa rudi nyuma kidogo hivi.
Rudi nyuma kidogo sasa kidogo.
Hii nikirudisha nyuma inapanda.
Yeah, hapo sawa.
Hapo.
Watu wakasema bwana kusikiliza sana huko na nini, namaanisha watu wanasikiliza show na watu wanamsikiliza sana dokta.
Hivi yule nani yule anaitwa nani yule dada kwenye mtandao yule? Anaitwa Mama Chanja.
Mama Chanja.
Yule una utaratibu naye gani? Dokta.
Naam.
Yule una utaratibu naye gani yule? Kuna utaratibu wote naye Mama Chanja? Tuelewe kidogo.
Unajua anafanya yeye ni comedian nadhani, si ndio, mchekeshaji.
Super fans tu. Yeah.
Kwa hiyo ni katika namna yake yeye ameamua kujiongeza sasa, kujiongeza zaidi.
Okay. Ya okay.
Yeah.
Kufikisha ujumbe katika namna yeye ambayo umeona yeye inafaa zaidi.
Yeah, sure.
Naona ana deal naye sana bana. Sasa unajua bana labda dokta bana. Unajua dokta bana. Unajua dokta.
Yeah, sure.
Kajua dokta bana. Sio unajua dokta bana.
Dokta ishasema kwamba ruhusiwa kuwa wanawake wengi au vipi?
Dokta bana. Sio unajua dokta. Sio unajua dokta nikaja kwa sababu hapa kuna kitu hapa bana dokta.
Kuna kitu. Dokta shwari?
Salama zaidi ya kawaida.
Kama kawa eh?
Mungu wa mbinguni anatubariki sana.
Walokumisi bonge nao dakika moja afu tuende sasa, kuna nini leo ambacho umekuja nacho?
Sawa sawa, tunamshukuru Mungu ametupa neema tena kuonana tena siku nyingine. Yes, unajua sisi ambao tunaishi kwa kumtumaini Mungu, waga kila jambo linakuwa na sababu zake inapotokea. Yes, kwa hiyo ni wakati mwingine Mungu ameruhusu kazi iendelee.
Na huu mwezi ni mwezi wangu mimi wa birthday, tarehe 20 Juni nazaliwa.
Naam.
Kwa hiyo ni vema na imekaje kiafya kusherehekea birthday. Unaweza kufanya hivyo dokta akaja kwamba hautaki kusherehekea, hamruhusiwi kusherehekea birthday, kukata keki na vitu vingine kama hivyo.
Watu waliozaliwa mwezi Juni.
Hiyo imekaaje dokta?
Inawezekana.
Sawa sawa, kama unashirikia birthday yako nafikiri sio lazima ule keki kwenye birthday. Hata ukitafuta vitunguu saumu kwa vimenya zile punje kama unalishana punje vya vitunguu saumu zile sio mbaya. Kwa sababu kabisa kabisa hivi hii kusherehekea kwa birthday kwa kula makeki hii ni kukalili.
Sasa issue. Tumsome.
Sasa wewe fanya kitu tofauti. Kuja kitu tofauti.
Kwa haina madhara kidaktari.
Kama ambavyo show yako ni kitu tofauti, hata birthday yako ikifanya kitu tofauti.
Kwa hiyo
Waalike watu wafu wakikusanyika pale wakute kuna vitunguu saumu. Mwambie tunajenga afya.
Dokta kashasema subiria mwaliko. Haina noma dokta.
Vitunguu saumu tena.
Niambie dokta, tumejipangaje na kuna kitu gani leo umekuja nacho kwa ajili ya wanetu?
Vilio vya wanawake ambao waume zao wanakunywa pombe na wanabeti vimenifikia. Sasa natoa maelekezo. Mwanaume unayekunywa pombe au unayebeti, mruhusu mkeo awe na mwanaume wa pili akusaidie majukumu. Mwanaume ambaye unakunywa pombe au unabeti, umruhusu mkeo au na mwanaume wa pili akusaidie majukumu.
Dokta.
Kikawaida sio desturi ya mwanamke kuchepuka. Yaani kikawaida wanawake wengi huwa hawapendi kuchepuka. Ukiona mwanamke yote amechepuka ni kwa sababu kubwa hizi tatu.
Tatu.
Sababu ya kwanza, labda kuna mwanamke huyu kuna mambo ameyasikia labda kwenye story kwenye mitandao au na rafiki zake amempa story mambo ambayo wanafanyiwa, alafu yeye hayo mambo hafanyiwi na mume wake. Kwa hiyo anataka kajaribisha hayo mambo.
Oho.
Kwa hiyo anaweza akachepuka ili kwenda kutest mitambo, kuyajaribu haya ambayo ameyasikia.
Oho. Oh. Ho, ho, ho.
Mm.
Sababu ya kwanza mwanamke kuchepuka inaweza kuwa ni hiyo.
Mm.
Sababu ya pili ya mwanamke kuchepuka, labda mabinti siku hizi wanataka umaarufu wa ghafla. Anaweza kana anataka umaarufu wa ghafla au anataka nafasi fulani.
Mm.
Kwa hiyo kabidi atembee na yule mtu mwenye nafasi ili ampe hiyo nafasi.
Fast. Ndio.
Mm.
Sababu ya pili ya mwanamke kuchepuka ni hiyo.
Mm.
Sababu ya tatu ni wanawake ambao hawatoshelezi kihisia.
Mm.
Oho.
Sasa wanaume ambao wanakuwa wanakunywa pombe hawa, pombe zinasababisha upungufu wa nguvu za kiume. Sasa kuna baadhi ya wanaume ni wanaume wa kudownload. Alafu wamedownloadiwa kwa wifi za bar. Kwa hiyo lazima kila siku waende wakaconnect kule ambako wamedownloadiwa. Kwa hiyo kila siku jioni lazima aende bar akaconnect kule aliko downloadiwa.
Ndio.
Ah.
Sasa ukuta wanawake wengi wanakuwa wanapata ukatili wa kihisia.
Mm.
Hawatimiziwi majukumu.
Hisia.
Yes, baadhi ya wanaume hawatimizi majukumu yao kwa wake zao kwa sababu ya unywaji wa pombe kupita kiasi.
Mm.
Na juzi juzi nimepita maeneo Mikocheni hapo, nikasikia vijana wanadanganyana kwamba mwanaume ukinywa pombe muda mfupi kabla ya kukutana na mwenza wako
Mm.
Ndo safi.
unakuwa uko vizuri. Yes. Lakini nikagundua hawa wana upungufu tu wa elimu. Kwa sababu ni kweli mwanaume ukinywa pombe hatua za mwanzoni mwanzoni ukiwa unakunywa pombe alafu kukutana na mwenza wako unaweza ukafanya vizuri kabisa.
Mm. Kwa mara ya kwanza. Mm.
Iko ni kweli. Nini huwa kinasababisha?
Mm.
Pombe ni madawa ya kulevya.
Yeah.
Kwa hiyo ukinywa pombe labda kichwa chako kama labda unaweza kuwa una msongo wa mawazo, labda una madeni unadaiwa, akili yako haijatulia.
Inatoa kidogo.
Ukinywa pombe ile inaenda kusawazisha akili yako. Kwa hiyo kama ni mawazo yanaondoka.
Mm. Mm.
Sawa, kwa muda mfupi.
Mm.
Lakini unapozoea ukawa unakunywa pombe mara kwa mara, ndio inaenda kuharibu kabisa. Hata ule uwezo mdogo uliokuwa nao na wenyewe pia unapotea. Mwisho wa siku unabakia kuwa mwanaume wa makaratasi.
Mm.
Kabisa kabisa.
Sawa, samahani dokta.
Naam.
Subiri ya kwanza. Mambo kwa ushahidi bwana. Tuwapige hata wanetu tuulize kwamba anakunywa pombe. Wewe una beti?
Mimi si beti bana.
Pombe au unywi?
Hapana.
Shoni Alifa anakunywa pombe.
Ah, vyote sifanye. Haya.
Lazima tuambie kwamba bwana kama unakunywa pombe na kama una beti, achana na hivyo mambo.
Shoni atakuwa.
Sasa nampigia simu hapa ni mtaarifu tu kwamba dokta ndo kafanyaje? Dokta ndo kasema.
Kasema.
Na apokei simu, atakuwa Shoni apokei simu. Tayari dokta. Sawa.
Swala la kubeti na yenyewe likoje?
Swala la kubeti, unajua wanaume ambao wanabeti, ambao wanaendesha maisha yao kwa kubeti, hawa pia ni wanaume wa makaratasi.
Mm.
Kwa sababu Mungu alipoumba hii dunia akaweka kanuni za mafanikio.
Mm-mm. Mm. Mm.
Kanuni za mafanikio ni kufanya kazi kwa bidii na kwa akili.
Mm.
Sasa sio unakaa vijana sasa hivi hawataki kufanya kazi kujishughulisha. Wanashinda wamekaa tu kwenye vijiwe vya kwenye vibanda vya kamari.
Mm.
Yaani kuna mtu anakaa anategemea au tajiri kwa kubeti. Hata kama ukibeti hapo ukashinda milioni 500, hatakuiti tajiri. Wewe ni maskini mwenye fedha.
Kweli.
Okay.
Yes. Kwa sababu hata hiyo fedha kwanza ikiisha, hautakuwa
Okay.
Mm.
na akili ya kuweza ku yes.
Ya kutengeneza fedha nyingine.
Yes. Ndio, lakini kwenye maisha yako unapoanzia chini ukajitafutia mwenyewe.
Mm.
Hata kama ukija kushuka unakuwa unajua nini ufanye ili uweze kuinuka tena.
Ufanye Mm.
Yes. Ukifanya hivyo maisha yako yatakuwa mazuri kabisa.
Kuna clip moja yule dada msanii alikuwa na Kontawa, kama ulionaga ni trend.
Feza au na?
Dada mmoja hivi alikuwa anafanya kile kipindi cha Ray Jones yule. Akawa anasema kwamba kuna mwanaume mwingine ni hela na mwingine ana hela. Kwa hiyo mwanamke anapokuja kudate na wewe, hata kama una hela anajua kabisa huyu nampa mwaka huu.
Huyu ana hela ila sio hela.
Sio hela. Alafu kuna yule kwamba da, huyu jamaa ana knowledge sana, huyu ni hela hii.
Okay.
Yaani nikiwa nayo karibu anytime, yani mambo anajipa.
Nikiinvest hapa.
Ndio kama anazungumza hapo doctor, si ndio? Bana, hii hapa ni Msiri na Wana, Dr. Babishomba sasa hivi yuko hewani. Tutumie message kupitia 0679664653. Nikuongezea sauti eh?
Punguza.
Wapunguza.
Aha, okay. Punguzia huko. Huko tuko sawa kabisa, unasikia?
Hapo.
Sawa.
Yeah, au vipi bana? Tutumie message, swali lolote, maoni au vipi, unaweza uka drop nayo.
Kuna mwanangu mmoja ana beti sana.
Wape taarifa, Babishomba akasema kwamba kuendelea kubeti ni mwanaume wa
Sijui hali yake.
Haihusiani.
kimakaratasi, au sio bana? Yeah. Ehe, doctor, tuendelee bwana.
Naam.
Mhm.
Mnaotumia mtandao wa Instagram na TikTok, mjichemshe kwenye sufuria kabla ya kulala usiku.
Mm.
Watu ambao mnatumia mtandao wa Instagram na TikTok, mjichemshe kwenye sufuria kabla ya kulala usiku. Kwa sababu mtandao wa Instagram na TikTok umekuwa unasababisha uraibu kwa vijana. Vijana wengi siku hizi hawapati muda wa kulala usiku kwa sababu wanakesha kwenye mitandao ya kijamii.
Kabisa. Live.
Yes. Sasa kabisa.
Wako live.
Sasa mwanadamu endapo unakuwa hulali muda wa kutosha, unakuwa kwenye hatari ya kupata ugonjwa wa kisukari, hatari unakuwa kwenye hatari ya kupata ugonjwa wa pressure, uzito mkubwa, kuchanganyikiwa, kuokota makopo, matatizo ya figo, matatizo ya ini, kukosa umakini kwenye shughuli zako.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Hayo yote yanasababishwa na kutokulala.
Kama kutokulala muda wa kutosha.
Kwa hiyo ni jambo ambalo ni hatari sana kiafya.
Mm.
Sasa kuna baadhi ya vijana kwa sababu washatumia sana hii mitandao, wameitumia kwa muda mrefu, kiasi kwamba imewapelekea sasa hivi kiasi kwamba hata kama wakiamua wabadilishe mtindo wa maisha waanze kulala mapema, hawawezi tena, kwa
Mm.
Hawezi.
Mm.
sababu mwili wao ushazoea kutokulala hivi.
Mm.
Sasa utakapoupa maji yako utakapoupa mwili wako maji ya moto kwa kuoga au kutafuta masufuria kama ya kung fu za Kichina yale ya kujichemsha yale, ukapatia mwili wako maji ya moto, itakusaidia utakapolala uweze kupata usingizi vizuri kabisa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ukifanya hivyo wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, utaona hiyo hali ya kukosa usingizi inakwisha kabisa.
Okay. Mm.
Ukilala unapata usingizi vizuri kabisa. Lakini pia unapolala basi jitahidi amka mapema, sio unalala hadi saa 3 saa 4, sio nzuri
Mm.
Mm.
pia kiafya.
Mm.
Unapolala basi amka mapema, lala saa 3 au saa 4, amka saa 11, saa 12 au saa 1.
Mm.
Sio unalala unaamka sana saa 3, unaamka umechoka kiasi kwamba huwezi kufanya hata shughuli zako.
Mm.
Kwa hiyo ukizingatia haya, Mungu wa mbinguni atakubariki
Mm.
Kwa hiyo nataka kuniambia dokta, maji ya moto ni tiba ya usingizi?
kabisa kabisa.
Jichemshe anko.
Kwa kweli mimi
Hata kama unaoma pia, hata kama unaoma unaweza ukaoga maji ya moto, huwa ni yanasaidia.
Mm.
Kwa hiyo unajua homa sio ugonjwa, ni hali ya mwili kujilinda.
Mm. Mm.
Lakini sasa ile joto la mwili inapopanda zaidi inaweza ikaathiri baadhi ya viungo vingine vya mwili.
Okay. Yeah, okay.
Mm.
Kwa hiyo unaweza ukatumia hiyo njia kama huduma ya kwanza wakati unaenda kufuata utaratibu wa kiafya au unaenda kituo cha afya, ukatumia hii njia kushusha joto lako la mwili, na Mungu wa mbinguni atakubariki na maisha yako yatakuwa vizuri kabisa.
Mm. Mm. Mnaotumia TikTok na Instagram mjichemshe kabla ya kulala.
Mjichemshe usiku kabla ya kulala.
Dr. Babi Shomba.
Tafuta bonge la sufuria, dumbukia pale.
Mhm.
Make sure unajichemsha. Hatari sana.
Dokta, tunaendelea kusikiliza sisi leo, tunapata tips zako, tuzifanyie kazi afya nyumbani.
Mm.
Wanafunzi, mbebe matenki ya maji kichwani mkienda shuleni. Wanafunzi mkienda shuleni mbebe matenki ya maji kichwani. Unajua mwaka 2023 nilizunguka shule zaidi ya 30 hapa Tanzania.
Mm.
Nilikuwa naangalia mwenendo wa wanafunzi kwenye baadhi ya shule.
Mm.
Nikakuta sasa kwenye shule za sekondari na shule za msingi, unakuta mwanafunzi ana chupa ya kubebea maji, hizi chupa za plastiki.
Yeah.
Unakuta ameitumia ile chupa hadi imepauka rangi.
Mm.
Hadi ile chupa haijulikani ya kampuni gani. Sasa hili jambo ni hatari sana kiafya. Kwa sababu hizi chupa za plastiki unatakiwa usitumie zaidi ya mara moja.
Zina expire date.
Kabisa.
Yeah.
Unapoitumia zaidi ya mara moja, na kibaya zaidi ya wanafunzi wanatumia hizi chupa ambazo wameziokota. Hawajui kabla yao, wengine ni watoto wadogo tu shule ya msingi. Huyo mtoto hajui kabla hiyo chupa wakati anaiokota, hajui nani aliyeitumia, alikuwa na magonjwa gani, alikuwa na shida gani ya
Mm.
Imekaa muda gani pale?
kiafya, imekaa muda gani, je, imeisha muda wa matumizi au vipi, imepigwa na jua au vipi. Yote hayo hawaangalii. Sasa hizi chupa kwa zinatengenezwa na kemikali nyingi sana.
Mm.
Mojawapo ni phthalate, ambapo hii chupa sasa endapo mtoto anapoitumia hii chupa mara nyingi sana, ile chemical inaingia kwenye yale maji. Akinywa huyu mwanafunzi inaenda kusababisha matatizo ya ini, kusababisha matatizo ya figo, matatizo mengi sana ya kiafya. Sasa ini kwenye mwili wa binadamu huwa tunalifananisha na idara yetu makini ya uhamiaji Tanzania, kwamba inakuwa inakagua kila kitu kabla kijaingia kuzunguka kwa damu kama ni salama.
Okay. Eh.
Sasa ini lako lipata matatizo, huwezi kuwa sawa kabisa, kwa sababu inasaidia kuondoa sumu mwilini.
Mm.
Ini inasaidia kumeng'enya mafuta, inasaidia kuhifadhi virutubisho, inafanya kazi nyingi sana ndani ya mwili wako.
Mm. Mm.
Lakini endapo utakuwa watoto wanakunywa haya maji ya kwenye chupa za plastiki ambazo hawajui zime expire vipi.
Umetumiwa na nani kwanza?
Naam, na hizi chupa waga zinawekwa tarehe ya kuisha matumizi. Unajua unapoona chupa plastiki imeandikwa tarehe ya kuisha matumizi,
Mm.
Bado.
hawamaanishi kwamba maji ndio yatakayo expire.
Ni chupa.
Ni chupa.
Wanamaanisha chupa ile. Na itakapoisha muda wa matumizi, ile kemikali itaingia kwenye yale maji. Ukinywa yale maji, umekunywa ile kemikali. Inaenda kuharibu viungo vyako vya mwili.
Jambo hili.
Kabisa kabisa. Lakini ukiyazingatia haya, basi Mungu wa mbinguni atakubariki. Wazazi mwatafutie watoto wenu vifaa vizuri vya kubebea maji.
Mm.
Usikubali mzazi mwanao akabeba maji kwenye chupa za kuokota. Hata kama hiyo chupa ameitumia yeye mwenyewe, asitumie zaidi ya mara moja.
Mm. Mm.
Siku hizi kuna vifaa maalum vya kuweza kuhifadhia maji.
Yeah, zipo.
Wanunulie hivi, utamuepusha na magonjwa mengi sana ambayo sio salama sana mwanafunzi akiyapata. Sasa kwa umri wao huu akipata magonjwa kama haya kidogo huko mbeleni anaweza asifike.
Mm.
Ndio maana sasa hivi naona siku hizi vijana wanazaliwa asubuhi, afu asubuhi hiyo wanakufa.
I say, hii ni hatari sana.
Okay.
Vijana wetu jamani, kwenda shuleni huko, unajua bana
Hii ni hatari sana. Mm. Kwa hapo wazazi sana sana ndio wanatakiwa wapate hii elimu kubwa.
Mm.
Umeona, na mbaya zaidi unakuta sasa hivi tunauziwa juisi zile za naniliwe za kupima zile za kutengeneza matunda.
Sio mtoto mwanangu ana chupa.
Kwa hiyo anapita yeye mtu anaokota machupa yale anakuwekea, na sisi tunalima na Mungu.
Kwenye zile chupa. Juisi ya nini ya miwa.
Kuna juisi ya miwa afu kuna ile juisi ya maparachichi nini matunda zile.
Zile za matunda zile naziogopaga zile.
Endelea kuogopa.
Bora hata ile unaona inatengenezwa ya miwa, ile ya matunda nimeikuta, ile wala ile ya matunda huwa naiogopa sana.
Sawa Dr. Babishomba.
Mhm.
Tuendelee na somo letu la leo.
Mhm.
Chipsi mzikange na maji, mafuta yanapunguza nguvu za kiume. Chipsi mzikange na maji.
Sasa chemsha dokta.
Mafuta yanapunguza nguvu za kiume. Na hii ni kwa sababu unajua, kwa mfano Dar es Salaam hapa, ukipita maeneo tofauti tofauti mida ya jioni, utakuta watu mbalimbali, wanaume, wanawake, watoto wamekaa
Mama.
Chips yai.
wanakula chips. Yes.
Chips yai.
Na kibaya zaidi zile chips wakiwa wanakula zile wanamimina chumvi, ile chumvi mbichi ile.
Chumvi mbichi.
Sasa ile chumvi ni hatari sana kiafya kwa sababu inasababisha mwanaume akose hamu ya tendo la ndoa.
Dokta bana. Oho.
Lakini pia mwanamke akiwa anatumia hii chumvi sana, mwanaume kukuruka kukurukavyo, huwezi kumfanya chochote kile. Yaani mwanamke anakuwa hana hamu ya tendo la ndoa.
Kivipi? Eh? Rudia tena nini hapa? Rudia tena.
Mwanamke akiwa anakula chumvi mbichi, mwanaume atakukuruka kukurukavyo. Unatoka kapa kwa sababu wanakuwa hawana hisia.
Utapambana.
Ndio maana wanatuka kumbe.
Ndio maana msiri unakula hadi yale madde ya wapi kule inaitwa Kongo wapi hadi yale unatumiaga yale vitu vile unatumiaga vile.
Alshababi Vilemba.
Al-Shabaab, lakini wapi?
Kabisa, kabisa. Na ndio maana mwanadamu yeyote yule, ili uwe na afya njema, kuna vyakula aina nne ambavyo unatakiwa viepuke sana. Vyakula kama nilivyosema, cha kwanza vyakula ambavyo vimekaangwa kwa mafuta mengi, lakini vyakula aina ya pili vyakula ambavyo vimekobolewa, vyakula aina ya tatu vyakula vya viwandani, na vyakula aina ya nne vyakula ambavyo vinatokana na wanyama. Hizi bidhaa za wanyama zinatakiwa ziliwe kwa kiwango kidogo sana. Kabisa kabisa. Ukifanya hayo, Mungu wa mbinguni atakubariki na utakuwa na afya njema kabisa.
Chips hizi.
Yaani hiyo ya wanyama siyakuelewa vizuri.
Na kwenye chumvi, unajua kwenye chumvi pia ni vizuri zaidi kutumia chumvi ya mawe. Ni bora zaidi.
Sasa ile chumvi inapatikana wapi?
Ipo, zipo kibao.
Sokoni zipo, tena kilo nauza 1000 tu.
1000.
Kilo nzima.
Sema sasa ile chumvi unaingilaje?
Si unaiweka, unaisaga
Kama uwezi unaweza kaisaga mwenyewe.
Unaisaga.
mwenyewe.
Yes, kama uwezi kusaga unaweza kusaga mwenyewe.
Kwa hiyo chumvi ambayo hii inapatikana, hii chumvi ya kawaida hii ni noma hii.
Sasa hizi za mezani hizi mbichi hizi ni hatari sana kwa afya. Hapo nimezungumzia upande wa uzazi peke yake. Lakini pia hizi chumvi inasababisha pia ugonjwa wa pressure. Kati ya matatizo ya pressure ni pale unapokula hizi chumvi alafu ukawa unakunywa maji kidogo, lazima upate shida ya pressure. Lakini sio shida ya pressure peke yake, pia inaweza kukupelekea kupata matatizo ya figo. Kwa sababu kazi ya figo ni kuhakikisha kila kitu kipo katika uwiano sawa ndani ya mwili wako. Sasa endapo ukizidisha chumvi, unaweza kushangaa figo zako zikashindwa kuiondoa, ikakaa ndani ikaleta matatizo.
Fanya kazi.
Hasa kama unakunywa maji kidogo.
Alafu siku hizi bwana. Alafu dokta, siku hizi zile chumvi zimekuwa nyingi tu. 3 buku. Yaani zinauzwa huko. Yaani machumvi unajua yanauzwa yani mwanangu.
Sikilizeni show ya Msiri na Wana, dokta namsikiliza hapa anachokizungumza.
Oya. Zile chumvi zimekuwa nyingi.
Unaona kama mtu anafanya comedy. Haya, tunakachemshe sasa chipsi. Sasa hapo dokta unachemsha unakaanga, maana kukaanga kwa mafuta.
Chips. Sasa hapo hivyo ni viazi vya kuchemsha.
Hapo inakuwa viazi vya kuchemsha sasa dokta jamani.
Sasa tufanyaje hapo? Ila ndio hivyo, lakini sasa ni kwa afya yako.
Ndio kashasema sasa.
Daktari kashasema utajua mwenyewe.
Hatuna cha kingine ila kuchemsha chipsi tena dokta.
Wewe chemsha. Hapo sawa tu.
Unajua viazi ni vizuri sana. Unajua mtu akisikia chips ni mbaya, nadhani labda chips zote ni mbaya. Hapana. Lakini kiazi kama kiazi kile ni kitu chakula bora kabisa, wala kina shida. Lakini shida ni pale unapokitia kwenye mafuta mengi sana, ndio kinageuka kinakuwa tatizo. Lakini ndio maana tunashauri unaweza ukapika kwa namna nyingine, lakini usikaange kwa mafuta. Alafu kibaya zaidi, vile viazi vinapopikwa, hata kama kikiiva, bado kinabaki kimebeba mafuta mengi sana. Na kibaya zaidi kama chips zenyewe unanunua mtaani, unakuta mafuta yametumika mwezi mzima.
Chwa.
Yaani hayamwagwi, yanaweka hayo kila siku. Sasa siku unashangaa ndani ya mwili wako kila kiungo kimoja kimoja kimeanza kukongoroka.
Kwa hiyo chips tukaushe au tufanyaje ile nao tatizo lile.
Kabisa kabisa.
Enze chips tufanyaje? Yani chips hizi za mitaani.
Hakuna cha kufanya hapo, msikize dokta, afya nyumbani, ujue namna gani.
Hapa ni kuacha tu kula chips. Si chips tena.
Ila babu chips wewe. Kuna chips moja la Magomeni hilo wewe ukirudi.
Unaona sasa mambo.
Yaani sawa tuli chips lakini je, mnaijua chips?
Chips jamani.
Wewe unaijua chips?
Chips ina unyamwezi wake.
Una mayonnaise pembeni pale. Kuna chachandu, nenda Magomeni ndio ujue chips ikoje. Mtoto Magomeni unagonga chips ule unapika jeje. Kenda Sinza pale kuna mwanangu wa Juma.
Nitakuja kutuua sasa machips.
Juma chips, wewe Juma wewe pale Sinza madukani kwa Uncle Vunja pale ule pembeni pale. Puzi anapika chips sijaona yule. Unalamba kila kitu. Lakini tunaambiwa ndo haifai. Sawa dokta, tuendelee. Ila chips mnaijua? Tushauri tena.
Chips ya kuchemsha.
Vitu vitamu ni vingi sana.
Kweli.
Kabisa, unaweza ukachukua viazi vitamu ukavikatakata ukavimiminia asali mle mle, alafu ukatafuna.
Kweli.
Kuna kitu kitamu kama hicho?
Vibichi vi.
Yes.
Yes, vitamu vibichi.
Kuna asali unaweza ukachukua asali kuchanganya na mdalasini ukawa una ramba zako vizuri kabisa, kuna utamu zaidi ya huo.
Yeah.
Mambo ni murua kabisa.
Sasa hiyo process tusharahisishiwa huko yani. Sawa dokta, kabla ya kuendelea hapo kuna message moja nikaona bwana nipite nayo faster faster. Huyu anasema hivi, inakuwaje Msiri na Wana? Hebu muulize dokta, tunafanyaje ili kuwafikisha wenza wetu kileleni au tule vyakula gani?
Aha. Sawa sawa.
Anko.
Message hii hapa sio mimi. Message.
Nikajua anko unataka ku.
Sasa wiki ijayo hiyo ndio tutakaloanza nalo.
Taanza nalo.
Ha.
Tutakwambia mwanaume ufanye nini. Unajua wanaume wamekuwa hawajui kwamba ili umridhishe mwenzako lazima si uwe no, kwamba si dakika 30.
Watu wanaishi speed sijui.
Ukisikia kwamba kumridhisha, kwamba mwanamke anaridhishwa ndani ya dakika 15 hadi nusu saa, hiyo ni kwa wanaume ambao wana maarifa ndio wanaotumia huo muda.
Okay.
Lakini mwanaume kama una maarifa, dakika 3 zinatosha.
Sasa dokta, kabla ya wiki ijayo naomba ukae na pisi. Mimi nitakuwa nasikiza tu pembeni kidogo.
Usije kama utaki, huyu ndio anataka ba.
Mimi nimekuombea kwa dokta. Dokta aanze kukupa info.
Unajua nini? Mimi sitaki. Mimi sitaki, wewe chukua hivyo.
Wewe hutaki?
Mimi sitaki. Mimi nitamsikiliza wiki ijayo.
Kweli?
Wewe katafute nyimbo zako.
Baridi basi.
Wewe labda unataka uanze nazo.
Wewe kijao uko Nairobi.
Brother anataka mapema, wewe sema nataka mapema.
Mimi kwa sababu umesema wewe kijao unaenda Nairobi. Sasa
Nitasikiza show. Nitasikiza show. Nitasikiza show.
bwana DJ 6 White anasema tumwambie aje huku. Sawa bwana, haina noma.
Sema doctor, kaa na mziri, utamponya wiki hii afanye practice.
Dokta, tuendelee. Mimi tena, mimi 6 White uko kule, utakuwa Nairobi, utaanza oh sijui nini.
Utamponya.
Dokta huyu hapa tuko naye na tunatamba naye. Dokta, karibu tuendelee bwana.
Naam, sasa hivi nizungumzie sasa kwa mtu ambaye ana ugonjwa wote alafu ameenda kituo cha afya akaambiwa ugonjwa wake unasababishwa na uzito. Nini afanye aweze kuondoa huo shida? Ugonjwa wote ambao umeambiwa umesababishwa na uzito mkubwa, labda wewe ni mnene, una uzito mkubwa, una kitambi, una nini na nini, alafu umeambiwa tatizo ulilonalo ni kwa sababu hii. Inaweza ikawa labda ni homoni haziko sawa, na uvimbe kwenye kizazi, una shida yoyote, lakini umeambiwa shida yako imesababishwa na uzito. Na umeambiwa upunguze uzito. Sasa hujui nani anaweza kupunguza uzito. Ziko njia nyingi sana, maelfu kwa maelfu. Lakini pia ukitumia hii njia ambayo nafundisha sasa hivi, kama unaiweza pia itakusaidia. Mtu ambaye anataka kupunguza uzito, cha kwanza pima kwanza kilo zako. Ujue una kilo ngapi.
Okay.
Sawa? Baada ya kujua una kilo ngapi, tafuta 2% ya uzito wako.
Okay.
Kwa mfano una kilo 100. 2% ya 100 ni 2, si ndio? Kwa hiyo maana hapo kilo 2.
Kilo 2 sawa.
Kwa hiyo hapo kwenye kilo 2 unatakiwa kilo 1 ule matunda, kilo 1 ule mboga za majani.
Okay.
Yes, yani hakikisha kila siku.
Tafuta
Kwenye
Yaani mimi kwa mfano nina kilo 80.
yes.
Tafuta
Au sio?
Kama una kilo 80, tafuta 2% ya 80 ni ngapi?
2% ya 80.
Alafu gawanya mara 2. Sawa, nusu matunda, nusu mboga za majani.
Nusu.
Fanya hivyo kwa siku 30. Kama yes, ukifanya hivyo kwa shida yote ya kiafya ambayo umeambiwa imesababishwa na uzito, itakuwa imeondoka na Mungu wa mbinguni atakubariki na utakuwa salama kabisa.
Mwezi.
Hii ni njia bora kabisa ambayo inatibu magonjwa sana. Na kama hata kama una shida ya pressure, pressure imesababishwa na uzito, una magonjwa ya kupooza, una kitambi, una msongo wa mawazo ambao umepitiliza, yes, au una changamoto yote tu umeambiwa sababu ni uzito mkubwa, tumia hii njia itakusaidia kupunguza uzito na utakuwa na afya njema kabisa, na Mungu wa mbinguni atakuongoza na utafanikiwa bila shida yoyote.
Okay. Alafu dokta, hapo umegusia kuna swala la kwa mfano kwa ndugu zetu, dada zetu, hormonal imbalance. Kutoku balance hormones zinakuwa hazibalance. Hii mara nyingi huwa inasababishwa nini na anaweza akafanya nini ili balance hormones zake?
Sawa sawa. Ni kweli kwenye mwili wa binadamu natakiwa homoni ziwe katika uwiano sawa, yani zilingane. Moja isipande kuzidi mwenzake. Kwa mfano mwanamke akiwa na msongo wa mawazo, zile homoni za msongo zinapanda juu. Zile homoni za msongo zikipanda juu zinaweza kuziba homoni zingine. Kwa hiyo mwanamke huyu kuna baadhi ya mambo hawezi kufanyika. Kwa mfano hawezi kupata ujauzito, hawezi kubeba mimba. Lakini pia ulaji wa vyakula ambavyo ni vya kisasa hivi, makuku ya kisasa, mwanamke kuwa anakula hivi kwa sababu kwa mfano kuku wa kisasa hawa, nishawahi kusema hapa, uoga wanakuzwa kwa madawa ambayo haya madawa yanakuwa na vichocheo vya ukuaji, yanakuwa yana homoni za ukuaji. Kwa hiyo ukila mwanamke inaweza kusababisha kupanda kwa ile homoni yako ya kike. Ikipanda kupelekea upate uvimbe. Sawa?
Okay.
Lakini pia matumizi yasiyo sahihi au muda mwingine njia za mpango pia zinaweza kupelekea kupata hii shida. Sawa? Lakini pia uzito mkubwa, watu ambao ni wanene zaidi. Ndio maana hata watoto, kwenye watoto kwa mfano mtoto akiwa ni mnene sana, huo wanakuwa na baadaye mapema. Watoto ambao ni wanene wanakuwa na baadaye mapema kwa sababu ya homoni kutokuwa sawa.
Yeah.
Ni sawa sana mtu mwembamba pia. Kwa mfano mwanamke, mtoto hata akiwa mwembamba au anachelewa sana kubalehe.
Okay.
Kwa hiyo hata mwanadamu anatakiwa usiwe mnene wala usiwe mwembamba. Itakusaidia kuwa na afya njema. Ukifanya hivi utakuwa na afya njema. Sasa jinsi ya kuweza kupunguza, kwanza lazima ujue ndio chanzo ni nini. Kama unakula sana makuku ya kisasa, acha. Lakini pia unaweza kawa ulali usiku. Pia kutokulala muda wa kutosha usiku unaweza kupelekea kupata hiyo shida ya hormonal imbalance.
Okay.
Kwa hiyo pia kama ulali muda wa kutosha, basi jitahidi upate muda mrefu wa kupumzika usiku.
Lala sio chini ya masaa 8.
Mm.
Yes, itakusaidia pia kuondokana na hiyo changamoto ya homoni kutokuwa sawa. Lakini pia yes, epuka ulaji wa vitu hivi vya kisasa, sasa vitu ambavyo vimetokea viwandani, vitu ambavyo vimewekwa kwa mafuta mengi, pia jitahidi kuviepuka kadri uwezavyo. Itakusaidia kuweza kudhibiti hilo tatizo. Lakini pia nimewahi kuzungumzia issue ya vitunguu hapa, nikasema vitunguu maji vinasaidia kutibu tatizo la uvimbe kwenye kizazi.
Okay. Mm.
Yaani kama wewe una shida ya uvimbe kwenye kizazi, usipate shida.
Mm. Mm.
Nenda sokoni, nunua vitunguu maji. Kila mtu anafahamu vitunguu maji.
Ndio.
Sasa baada ya kununua vitunguu maji, nunua ambavyo vina afya njema, visio vibovu vibovu.
Mm.
Wala usiende kuokota.
Mm. Mm.
Kanunue ambavyo ni vizima kabisa.
Mm.
Alafu chukua kitunguu maji, kata kimoja na kata nusu yake, unakata katikati. Kile kipande kimoja kila usiku unakwenda kulala.
Mhm. Okay, kwa muda gani?
Kila siku.
Mm.
Ukifanya hivi kwa wiki moja, hiyo shida ya hormone imbalance inakwisha.
Mm. Okay.
Hata kama una shida ya uvimbe kwenye kizazi, hii ni dawa mojawapo ambayo inafanya kazi vizuri kabisa. Kitunguu kina uwezo kwa sababu kina viwaji sumu, lakini pia kina kazi nyingi sana ndani ya mwili. Kitakusaidia kuweza kuondoa shida ya uvimbe kwenye kizazi. Ni dawa moja bora kabisa ambayo wanasayansi tunaiaminia kwenye swala la kutibu matatizo ya uvimbe kwenye kizazi.
Okay.
Yes, lakini kama ni mzito, punguza uzito wake.
Kwa wanakata nusu pap.
Yes, alafu ile nusu unaila,
Chote.
Hiyo nusu
unakula usiku.
Sio
ile.
Nusu unakula
kipande, yani unakata nusu, yani kitunguu kizima unakata katikati.
katikati, yes.
Nusu moja ile
Ile nusu ndo unakula usiku wakati unaenda kulala. Lakini pia hata kwa mwanaume vitunguu maji vinaongeza
ina flush out vitu fulani.
Ah! Choli, choli, choli.
Sasa usile sana, unajua wewe utakuja huyu.
Wiki ngapi? Wiki ngapi hiyo?
ukila siku 14. Sasa hii sasa unaweza kuchukua vitunguu maji hivyo unavisaga.
Ah.
Ukachukua vitunguu maji kwa mfano viwili, ukavisaga, ukatia maji, yes, kama mfano lita moja hapo ukasaga, halafu ukachuja ile juisi yake ile, ukaongeza na asali vijiko viwili, ukawa unakunywa asubuhi kila ukiamka asubuhi.
Una vibrand.
Sema sasa vitunguu na venyewe unakwenda barabarani na harufu ya vitunguu mdomoni nayo.
Ukafanya hivyo kwa wiki mbili.
Unajua.
Sasa kama uwezi hiyo, tumia njia nyingine mbadala. Ziko njia nyingi sana za kutibu matatizo hayo.
Okay.
Yes, hata hii njia ambayo nimehitaji hapa ya kula matunda hii kwa namna hii pia inasaidia, yes, pia inasaidia kurekebisha hayo matatizo ya nguvu za kiume.
Nusu nusu. Safi sana. Safi sana dokta.
Naam, naam.
Kuna common tatizo common ambalo vijana wengi sasa hivi tunalipitia ambalo umekutana nalo sana katika toka umeanza kufanya hii kazi yako ya udaktari. Ni tatizo gani ambalo vijana wengi tunazingua?
Vijana sasa watoto, kwa mfano wakati naingia nisikia watoto wadogo wanaimba mapenzi.
Mm. Mm.
Watoto wadogo kama hawa wanatakiwa waimbe nyimbo
Wakina Muki.
za vyakula.
Muki talent ya.
Kwa watoto wadogo wanaimba mapenzi. Watoto wadogo, kwa mfano watoto wadogo kama hawa wanatakiwa waimbe labda msire ugali uliokobolewa. Anataka waimbe vitu kama hivyo. Kula matunda yanaongeza kinga mwili. Hivi ndio vitu wanataka watoto waimbe.
Sio
Kweli.
Kuta mtoto ana miaka mtoto wewe una miaka chini ya 25, mapenzi ya nini sasa?
ibeleze alinivanda ningevanye.
Ya nini? Unanifundisha nini kuhusu mapenzi wewe?
Mimi hata napokaa kuna mtoto wa jirani yangu nilikuwa nasikia kila siku akiamka asubuhi anaimba imba mambo ya mapenzi. Mtoto anashuka darasa la sijui darasa la 6, afu kila siku asubuhi akiamka sikia mapenzi sijui, kaambia dogo ukome nilikuwa na kupiga makofi. Imba nyimbo ambazo umri mtoto wa shule ya msingi unaimba nyimbo za mapenzi.
Mm.
Imba wimbo wa taifa. Mtoto mwanafunzi imba wimbo wa taifa. Muulize, imba Mungu ibariki Tanzania. Imba tazama ramani utaona nchi nzuri yenye mito na mabonde nita. Imba nyimbo kama hizo. Sio mtoto mdogo anaimba mapenzi. Mapenzi miaka 25 mapenzi ya nini?
Mm.
Hapo sasa.
Miaka 25 mapenzi ya nini? Sasa unaona vijana siku hizi wanachanganyikiwa kwa sababu ya kuparamia vitu ambavyo vimewazidi akili.
Mm.
Kama una miaka chini ya 25, achana na mapenzi wewe. Hayakuhusu. Kaa pembeni, kaa mbali. Hata unapoimba nyimbo, vijana wote ambao mna miaka chini ya 25, marufuku kuimba nyimbo za mapenzi.
Barapatene
Nyie imbeni nyimbo za vyakula.
Kama
Wali maharage unasaidia kuondoa tatizo la uzito mkubwa kwa sababu maharage yana fiber.
Babi Shamba Band.
Vitu kama hivyo. Vitu kama hivyo ndio vitu mnatakiwa muimbe. Kula ndizi jamani, zinaongeza nguvu mwilini. Tule ndizi za kuiva jamani. Hizo ndio nyimbo mnatakiwa muimbe. Sio mnaimba nyimbo za mapenzi. Mapenzi.
kama uko chini
Acha
Mapenzi yakuhusu.
Acha kuparamia milima ambayo hamuiwezi.
Kama una miaka chini ya 25.
Ndio maana sasa hivi unaona sasa hivi watoto wadogo wamepagawa. Unakuta katoto kana miaka 25. Kanalilia mapenzi. Miaka 25 analilia mapenzi. Miaka 25 kalilia ubwabwa huko. Miaka 25 analilia mapenzi miaka 25.
Atatueleza nini miaka 25?
Miaka 25 mapenzi ya nini miaka 25?
Kanalia ubwabwa.
Ni vijana hawa ni vijana ambao wanalilia, ambao hata mchango wao kwenye taifa ni mdogo sana.
Vijana wa hovyo.
Hawana mchango wote. Kwanza hawana mchango wenyewe, hawana, wana hasara tu, wanatumalizia oksijeni kwenye nchi.
Wana
Dokta akasirika.
Wanatumalizia oksijeni ya vijana kama hawa.
Akia Mungu.
miaka 25 unalia mapenzi.
Wanatumalizia oksijeni bwana kwenye dunia yetu bwana.
Na dokta, asante sana bwana.
Naam.
Ah, hiyo nzuri.
Naam.
Basi haina noma dokta. Mimi nadhani wiki ijayo tutakuwa na darasa kubwa sana au vipi?
Naam. Naam. Naam, naam.
Yeah, tutakuwa na darasa kubwa zaidi, na moja kati ya vitu ambavyo watu wanapenda sana ni namna ambavyo unavyowasilisha elimu yako katika
Naam.
Yeah.
njia ya kawaida, au sio bana?
Yeah.
Mimi nikushukuru sana dokta, wiki ijayo nadhani tutakuwa pamoja au vipi bana?
Yes, na kama kutakuwa kuna mtu una swali, lakini unajua hizi elimu kidogo tunatumia gharama kubwa sana kuzitafuta, kuzifanya
Yes, sir.
Ni kweli.
tafiti, tunatumia gharama kubwa sana.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo pia nitakapotaja namba ya simu, wakati mwingine inaweza kalazimika kuwa na gharama kidogo, kwa sababu pia tunatumia gharama kubwa kwenye kufanya tafiti hizi.
Hiyo inaweza, yani hiyo inajulikana.
Tunatumia gharama kubwa kufanya tafiti hizi, lakini pia inahitaji muda kukaa kufundisha. Kwa mfano kufundisha mtu mmoja mmoja pekee yake kidogo inahitaji muda wa ziada. Kwa hiyo pia inaweza ukatakiwa kuchangia gharama kidogo, kwa hiyo usiwe na wasiwasi kuhusu hilo.
Sure.
Namba ya simu ambayo pia iko WhatsApp, lakini pia unaweza kupiga kawaida, lakini pia usitume message ya kawaida kwa sababu kidogo tunakuwa tuko busy, ndio kuchat kidogo tutakuwa tunakosa. Ila ukipiga moja kwa moja kwa ukatoa message WhatsApp, basi kwa WhatsApp unaweza kutumia kujibu hata kwa voice note ikawa rahisi. Kwa hiyo namba hiyo ni 07 94 396 395, 07 94 396 395.
Yes.
Kuishi bila magonjwa ni maamuzi yako.
Maamuzi yako
Usipokula chakula kama dawa, utakula dawa kama chakula.
kama chakula. Asante sana Dr.
Asante Dr. Babishomba.
Babishomba bwana. Kuna mwanangu mmoja kutoka familia au vipi? Sijui ni mtambulishaji, lakini mimi ni mshabiki wake kinoma noma. Anaitwa Chado Master, yuko ndani ya nyumba au vipi?
Okay.
Na hii hapa ni Msiri na Wana, Chado Master ndo anayefuata sasa hivi na kuja kuishi naye. Juzi kati alikuwa na event yake, nitakuja kukwambia, lakini tuishi na hii hapa kwanza, tupay bill, tukirudi kuja kumalizana na Chado Master.
Shoo.
Baada ya Chado Master tutakuja kumalizana na Engineer Kabenda mwenyewe.
Engineer.
What's up, what's up Dar es Salaam? This is Msiri na Wana baby.
You know.
Wanangu, wana wapambanaji, ili hapa ni chama kubwa, chama la Msiri na Wana. You already know, wana wapambanaji.
Wana wapambanaji, wana watafutaji, wana wanaharakati, wana wajasiriamali, wamachinga, madalali, wanaowinga, wana washajipata.
Aluta continua, haina kufeli.
Msiri na Wana.